Na bibie akiwa anapendeza kabisa, safi kabisa. Tazama hizo hatua za Lyatonga, tazama sura yake, tazama pia namna ambavyo mke akiwa anatabasamu pana kabisa. Mrema ana mark time hapa, anaonyesha yuko fiti, anaonyesha kwamba yeye bado kabisa, wala unaona kwamba umri wake miaka 77 hawezi kufanya baadhi ya vitu, anaonyesha. Kakake anakunywa mbege hapo, anamkabidhi. Huyo kakake ana miaka 87, wakati yeye ana miaka 77. Amekunywa, anampatia Lyatonga, lakini kwa afya yake naona kama kanusa ka ampa mtu aipokee. Mke naye pia amepewa mbege hiyo, ameionja kisha kumpatia msaidizi wake ambaye ni mpambe tunasema. Kwa hiyo kinachoendelea hapa sasa ni wao wataingia ndani moja kwa moja, huku watu wakiwa wanawashangilia, wakiwa wanaweka picha za kumbukumbu, waandishi wa habari kama ambavyo unaona Lyatonga. Kwa kweli hii furaha unaweza kukuta ni ya kipindi kirefu kabisa, hakuwahi kupata furaha kama hii. Lakini ukimtazama pia Doreen anaonyesha, anamaanisha ule upendo ambao upo ndani yake juu ya Lyatonga Mrema. Doreen anaeleza kwamba kwa wale wanaohisi kwamba hapa yeye amefuata fedha, watafute historia yake. Yeye ni mpambanaji, ni mtu ambaye kabla ya kukutana na Lyatonga tayari ni tajiri, ni mtu mwenye mali zake. Kwa hiyo amekuja kwa ajili ya kumlea mzee. Tazame Mrema akiwa karibu na dada zake, anafurahi kabisa, anasalimiana nao pale. Wifi anasalimiana na wifi mwenzake hapo, kwa maana dada yake ya Mrema huyo anapunga mkono kumpongeza kwa tukio hilo. Anapunga pia kwa mke wa Mrema kuonyesha kwamba amemkubali na amempokea kama wifi. Mkono wa kulia wewe unaitazama ni upande wako wa kushoto, huyo ni dada yake ya Lyatonga Mrema. Lakini pia upande wa kushoto kwa wewe unaitazama ni kulia, huyo ni mke wa Lyatonga Mrema anaitwa Doreen. Ukitazama kichwa chake ana kaulembo fulani hivi wanakaita kibanio cha nywele ambacho kinamfanya kuwa tofauti na watu wengine kwa siku ya leo. Hao wengine ni wapambe, ndugu jamaa na marafiki, wapo hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Rasmi ameingia kwa mara ya kwanza, wanaingia wakiwa tofauti. Wakati wanatoka hapa walikuwa ni watu waliopo katika mahusiano ya uchumba, lakini sasa wanaingia wakiwa kama mume na mke, Mr. and Mrs. Lyatonga Agostino Mrema. Ni tukio ambalo halikuwa rahisi, ni tukio ambalo kwa hakika lilisubiriwa muda mrefu sana. Mzee ana mark time, ana match time kuonyesha kwamba yuko vizuri, yuko vizuri sana. Hapa ni nyumbani Kilalacha, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Global TV tunayokuonyesha kile ambacho kinaendelea hapa. Jamani, ni raha kabisa ili tukio hapa Kilalacha. Namuomba Aidan, namuona Aidan Majawanga, yeye aliwahi kuwa katibu wa Mr. Mrema akiwa nyuma pale pamoja na makada wengine wa TLP. Lakini pia nawaona wa viongozi wa dini, watumishi wakiwa pia wameambatana naye hapa, wanaingia ndani kwa ajili ya kwenda kupumzika, kunywa maji kidogo kabla ya kutoka tena kwa ajili ya shughuli ndogo tu ambayo itakuwa imeandaliwa hapa. Ni jambo la furaha, ni jambo la faraja, safi kabisa. Kwa mara ya kwanza naingia nyumba hii tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2022. Mtazamaji wa Global TV, nataka tukufahamishe kwamba kwa mara ya kwanza naingia kama baba na mama katika ndoa takatifu, ndoa halali kabisa. Kwa mara ya kwanza historia inaandikwa katika sekunde hizi ambazo unatazama mubashara kupitia Global TV. Haijawahi kutokea hao wakaingia wakiwa mke na mume rasmi, na huko walipoingia ni chumbani kabisa. Watu watamani waone. Hapa ndipo ambapo kitanda cha baba na mama watakapopumzika siku zote na kutimiza yale yote ambayo kama wanandoa wanastahili kuyafanya, kama baba na mama wanastahili kupumzika. Anamweka mke wake hapo, anamketisha. Safi kabisa, safi kabisa. Hichi ni chumba cha Lyatonga na Doreen ambapo watapumzika hapa nyumbani Kilalacha. Wanapendeza kwa kweli, ni jambo la kufurahisha mno. Lyatonga, unaweza ukazungumza chochote baada ya Mungu kukubariki ili tukio hadi wakati huu kufika salama?
Nina furaha kubwa, Mungu ameniwezesha kufanikisha siku ya leo. Misa takatifu imefanyika, nikafunga na mpenzi wangu Doreen Kimbi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Nashukuru paroko wa Uomboni, nashukuru wananchi wa Kiraracha kwa kuonyesha mapenzi makubwa kwenye ndoa yangu.
Umefika nyumbani unapumzika kwa ajili ya kushiriki na wanakijiji wa Kilalacha hapa kupata chakula kidogo. Umejiandaaje sasa kwa siku ya kwanza kushiriki nao na kumtambulisha Doreen kwao kwa ujasiri zaidi?
Paroko atakuja sasa hivi saa 8 kamili, atakuja kubariki chakula kilichoandaliwa na mke wangu kwa ajili ya furaha ya wananchi wa Kiraracha. Pia atabariki nyumba ambayo ataishi. Nyumba hii hawezi kuingia bila baraka za Mungu, baraka za paroko. Lakini kubwa, kuna sanamu ya Mtakatifu Agustini iko mbele yangu pale uwanjani. Ni jambo nimefanya kwenye uzee wangu na mke wangu. Kwa hiyo itakuja kuzinduliwa rasmi na paroko. Anakuja sasa hivi. Kwa hiyo karibuni kule nje, na mimi nafuatana na ninyi kwa ajili ya chakula cha mchana. Poleni sana marafiki zangu, nawashukuru sana kwa upendo na ukarimu.
Asante. Asante sana. Ili tusikuchoshe sana, elezea kwa nini umetengeneza sanamu hii uzeeni.
Unajua nilivyokuwa kijana, nilipokuwa na nguvu, nilikuwa waziri wa mambo ya ndani, nikawa waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, naibu waziri mkuu, nikawa mbunge wa Vunjo, mbunge wa Temeke. Nilihudumia watu, niliwekeza kwa wananchi, nilifanya mambo mengi sana. Sasa nimefikia uzee, nimestaafu. Naona nguvu zangu zilizobaki nimtumikie Mungu. Kwa hiyo kazi ya kwanza niliyofanya ni kutengeneza hiyo sanamu. Ni kitu kikubwa kwenye kanisa Katoliki. Sio kwamba sisi tunaabudu sanamu, lakini huyo Mtakatifu Agustini ni mtu alikuwa na rekodi nzuri, historia kubwa, na akafanikiwa kwenda mbinguni, yuko na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tulioko duniani tunafuata mfano wake, tunamuomba na sisi atuombee. Kwa hiyo ile ni kumbukumbu ambapo mwananchi akipita anafanya ishara kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, anamuomba Mtakatifu Agustino, na rehema zitakazotolewa na Mungu, nimeambiwa hata na mimi nitapata hapo mgao. Kwa hiyo niliwekeza mahali pazuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu na mimi kusaidika kuweza kwenda mbinguni kumuona Mwenyezi Mungu.
Asante sana.